Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu leo bwana, niko kwenye page yake hapa. Kuna hizi picha ambazo Zuchu bwana aliweza kuziposti, sikuweza kuwasogezea katika muonekano fulani hivi mzuri na nini, amependeza sana na kila mmoja bwana hapa alimsifia sana hii outfit. Kama huyu hapa anasema kwamba today is my birthday, please wish me. Na Zuchu akamwambia kwamba check my story. Huyu akaja akasema Zuchu by the way naona alimuwish happy birthday. Haya. Lakini pia huyu akaja akasema kwamba looking so beautiful and smart, a true African star. Huyu akaja akasema love from Nigeria. Khadija Kopa akaja kwa emoji ya moto. Huyu akaja akasema msanii wangu. Diamond Platnumz anasema Diamond's wife Mrs. Nasibu Zu anasema system Zuchu tunakupenda sana. Anasema kwamba una deserve all the happiness katika hii dunia. Anasema we will always be behind you to support you. Zuchu, you are happy, we are too. So hawa ni team Zuchu. Anasema Zuchu anapokuwa na furaha basi na wao pia wana furaha. Zuchu ni mrembo pia, ana kasura katamu pia, body yake structure mashallah, Allah ampe, Allah kampa kaumbo kazuri pia, kila kitu kaweka well in proportional mashallah. So huyu hapa anasema uzuri wa mtu upo machoni mwa mtu. Huyu akaja akasema kwamba well said, mimi mwenyewe she makes me kwamba she makes me question my sexuality. Sichoki kumwangalia Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba ila kakatoto bwana akaweka emoji ya moto na love. Huyu akaja akasema anauza unene mai zangu. Eti nauza unene. Haya bwana. Kwa sababu kwamba Zuchu wangu mimi nakupenda sana. Kama unatumia jina lako la umeme na gas, ungana nasi kuna mengi ya kujifunza, okay? Kama unatumia jina, okay, ni jiko la umeme na gesi. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu, we love you so much. Akaweka maimoji ya makopa hapa na nini. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba very cute. Huyu akasema pia kwamba who is Amanda? Huyu akaja akasema kazuri kenyewe. Don't worry. Zuchu, we are still with you. Huyu akaja akasema pia kwamba kadem changu kamevaa mavazi ya chumbani. Mauaji ukitaka kula. Haya bwana, huyu hapa andika vitu vya ajabu. Huyu akasema kwamba Amanda ni my favorite, Amanda, my favorite song. Huyu akaja akasema kwamba mguu wako tu mimi hoi, my favorite star Zuchu. Najua huu mziki hauja tuimbia sisi wa Tanzania. By the way, wimbo ambao alikuwa ameweka hapo ni Amanda. Amanda. Huyu hapa anasemaje huyo? Anasema kwamba binti hana kiuno huyo. Huyu akaja akasema kwani una macho ya rohoni au basi? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje my favorite artist, anasema Uganda we love you so much. Bahati mbaya bongo. Bongo bahati mbaya. Huyu sasa kwamba I love you my queen. So class outfit. Huyu akaja akasema most beautiful artist. Anasemaje huyo? Anasema yes queen, tunakukubali sana na kukaribisha kusikiliza nyimbo yangu ya Umenichoka, okay? Huyu akaja akasema kwamba wapenzi we love you so much. Zuchu you are my favorite singer. Huyu akaja akasema kwamba kama sio mtu wa bongo vile. Anasema sister wewe ni hatari, we love you so much. Huyu akaja akasema up Mrs. Simba for life. Huyu akaja akasemaje huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba wow, mimi nakupenda sana kama katoto vile, sex and the beautiful lady. Mrs. Nasibu, cute Zuchu, beautiful queen, kipenzi changu mimi, queen herself, mbunge, furahia tendo, okay. Huyu akasema kwamba looking so pretty my cutest Zuchu.
Tunakupenda sana ya Rabi akuhifadhi Mrs. Nasibo. Washaingia mkataba na wewe kuhusu staili ya nywele. Okay, wewe sasa kwamba so pretty and fresh Queen Zuchu. Zuchu ni kiboko yao, kiboko yao kabisa. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, Zuchu kiatu chako Amanda umekichubua. Kwamba kiatu chako Amanda amekichubua, okay. Kwa sababu kwamba more blessings Queen Zuchu, alafu mpambanaji Allah kulinde kwa kila baya msanii wangu pendwa. Huyu akaja akasema pia dada Zuchu fine shit ya Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kuna namna moyo wangu umetamani kukuona live, yaelekea tunakuchukulia poa. Huyu akaja akasema kwamba Queen, it's me, more pretty, super stunning. Makosa haya matano yatafanya uendelee kuwa na nidhamu mbovu zaidi ya fedha. Watu wengi mnanipigia simu na kusema mmekwama kabisa kuwa na nidhamu ya fedha, lakini ukweli ni kwamba wengi wenu hampo tayari kuondoka kwenye huo utumwa wa kutokuwa na nidhamu ya fedha. Hampo tayari kwa kuwa hamtaki kulipa gharama za kuvuka huko. Hamtaki kabisa kupata wasimamizi wanaowaamini, mnaowaamini wa kuwafanya muwe na nidhamu ya fedha. Makosa haya yata kufanya uwe mtumwa wa makosa ya kifedha. Moja, kuweka akiba kinachobaki baada ya matumizi. Warren Buffett anasema huu sio utaratibu, unapaswa kuweka akiba kisha ndo uanze matumizi. Wengi mnaweka akiba kinachobaki baada ya matumizi. Tumia kinachobaki baada ya kuweka akiba. Usiweke akiba kinachobaki baada ya matumizi. Mbili, kununua vitu kwa kuwa rafiki zako wamenunua. Ni ujinga kudhani wewe ni mshamba kwa kutomiliki vitu ambavyo jamaa zako hawana. Wanachokihitaji sicho unachokihitaji. Umenunua TV ila mwaka mzima uangalii, wewe ni mjinga kwenye eneo la fedha. Umenunua suruali 20 na hauzivai, unajisifu wewe ni mjinga. Kutembea na fedha nyingi utaendelea tatu hiyo, kutembea na fedha nyingi utaendelea kuteketeza fedha zako kwa mtindo huo. Utanunua chakula sio kwa sababu una njaa ila una pesa. Utanunua kila unacho kikuta sio kwa sababu unakihitaji ila umekipenda tu. Utanunua kwa ushawishi zaidi, maana watu wanataka wachomoe pesa kwenye mfuko wako. Nne, kuhonga na kutoa zawadi zisizokuwa na mpangilio. Sio kila mtu anahitaji pesa zako, wengine unawahonga na kwamba unawahonga na wanakucheka. Acha kuwapa pesa wanawake ambao si wa ndoto zako. Unapoteza fedha nyingi zaidi. Tano, kununua vitu kwa hisia. Acha kununua vitu kwa mihemko. Kama hakipo kwenye bajeti achana nacho. Acha kununua bila mpangilio. Wewe sio pimbi. Anasema nunua ulichopanga sio unachokutana nacho. Makala hii imekusaidia, basi naomba utufollow, okay? Imetusaidia.